Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, uhali gani na mambo vipi mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Bwana, hii ni kama mwaka, kama sikosei, ni kama mwaka wa 4 hivi au wa 5 tokea tetesi hizi zianze kusambaa huko mitandaoni, lakini this time around ni kwamba Baba Levo mwenyewe amehakikisha kabisa na ametoa ahadi. Hii bwana ameamua atoe ahadi. Nadhani hii bwana ni kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba Diamond anazidi kujionyesha kwamba yeye ni tofauti na wasanii wengine katika nyanja tofauti tofauti, hususan katika swala zima la mafanikio ya kifedha na uwezo aliokuwa nao kutokana na vitu ambavyo ameshavifanya katika game ya mziki. Obviously tunavyofahamu kwamba kwa vile game sasa hivi Diamond yuko vizuri katika swala zima la mziki hapa Bongo, obviously basi na pesa nazo pia atakuwa anatengeneza zaidi. Tukiangalia numbers ambazo anazipata katika social platforms tofauti tofauti, streaming platform pamoja na YouTube. Ukiangalia YouTube pamoja na streaming platforms nyingine tunaona kwamba Diamond anafanya poa sana. Hivyo basi watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba Diamond atakuwa na kiwango kikubwa sana cha fedha, na kuthibitisha hilo tunaona kwamba alinunua Rolls Royce. Lakini pia vile vile hii nyingine bwana, watu wanadai kama vile anataka kumtisha kidogo Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siku kadhaa tu zilizopita bwana Harmonize ameonyesha kwamba amenunua Range Rover mbili kwa ajili ya Kajala, lakini pia vile vile amenunua gari nyingine, ana gari mbili za kutembelea ambazo ni V8, lakini pia vile vile amemnunulia mama yake gari nyingine mpya kabisa aina ya Harrier nyeusi, na pia vitu vingine kibao kama vile amejenga mjengo mmoja mkubwa sana. Harmonize anajenga gorofa sasa hivi maeneo ya Mivumoni, ambapo ni jirani kabisa na nyumba ambayo Diamond amemjengea mama yake pale maeneo ya Madale jijini Dar es Salaam. So baada ya hayo yote sasa ni kwamba Baba Levo bwana amekuja na hili jipya kuhusiana na Diamond, ambapo amedai kwamba Diamond bwana yuko mbioni kununua ile ndege ambayo ameshawahi kuizungumza. Kama nilivyosema hapo awali, ni kama miaka 4 hivi au mitatu iliyopita alishawahi kugusiaga hii mada, lakini ikaja tena ikawa blow up tena mwaka jana. Ndani mwaka huu Baba Levo ndo ametoa hizo confirmation kwamba Diamond Platinumz bwana ana mpango wa kununua ndege yake, yani zile zinaitwa private jet. Na kiukweli tuseme tu ule ukweli bwana, kwa upande wa private jet bwana, mtu ambaye anayo hapa Afrika ni Davido, na Diamond akinunua nadhani atakuwa kama vile ni msanii wa pili kununua ndege yake mwenyewe binafsi. So hii itakuwa ni kitu cha kipekee sana, na watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia swala hili, na Baba Levo mwenyewe amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka caption, screenshot ya caption ambayo inasema kwamba nasema hivi: ikifika mwezi wa 10 Diamond hajanunua ndege ni wawe. Alafu akaweka emoji tatu pale za kiemoji kile cha miwani. Amedai kwamba ikifika mwezi wa 10 Diamond hajanunua ndege basi yeye auawe. Bwana, hii bwana imekuwa ni issue nzito kweli kweli. Watu wamekuwa wakizungumzia sana huko mitandaoni bwana. Hii imekuwa ni nzito mpaka Baba Levo amesema hivi, ina maana kwamba ana uhakika na kitu ambacho anakizungumza. Alafu katika caption pale akasema kwamba yes, mniue tu. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kwa sababu hizi issue bwana ziko very sensitive kwa namna moja au nyingine. Watu wamekuwa wakijali sana huko mitandaoni kuhusiana na wasanii hawa kujitamba kwamba wanataka kununua hiki na vitu vingine kama hivyo. Of course hapa Abi Kubanga amekuja ameweka comment, amesema kwamba bwana, ndege ndio nyimbo gani? Ameuliza hivyo. Abi Kubanga huyo amekuja amesema kwamba ndege ndo nyimbo gani. Zola amesema kwamba bwana, kiukweli wanipe ruksa mimi nikudedishe siku yako ya hukumu bwana, na kuchapa makofi tu mpaka unadanja. Afa akamtagi pale Baba Levo akasema kuna dadeki ndege, afa akaweka emoji za macho. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Fabian Kasalala anasema kwamba bwana, sasa ukifa sikila ndage atatusumbua, ameandika hivyo. Mohamed Nchimbi anasema bwana, ndege au helikopta, ameuliza hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Stefano Munyama anasema kwamba bwana, tuanze kuiua hiyo pua kama advance ya promise yako. Calvin Jafet 988 anasema kwamba bwana, mwaka gani? Hukawii kusema kwamba hukusema mwaka gani, hata mwakani kuna mwezi wa 10 jamani. Okay, Dennis Kiwope anasema kwamba bwana sawa, nilikuwa nauliza tu tukuue mwishoni mwa mwezi.
au mwanzoni mwa mwezi wa 10? Tujibu tafadhali. Okay, kuna watu hapa wamekuwa wakijibu wakisema kwamba hapa hii promise ambayo ameiweka Baba Levo ni promise ambayo ni hewa, kwa sababu hajasema mwezi wa 10 wa mwaka upi, kwa sababu ukisema mwezi wa 10 inawezekana ikawa ni mwezi wa 10 wa mwaka 2030. Yote hayo yote huo pia ni mwezi wa 10. Ilitakiwa aseme mwezi wa 10 wa mwaka gani, mwaka huu 2022 au mwakani. So ni promise fulani hivi ambayo anaweza akaiepuka kiurahisi tu. Kwa hiyo inawezekana ikachukuliwa kama vile ni bra bra. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa ZNation_TZ anasema kwamba bwana, wacha wanitunze, wacha niitunze hii comment kuliko kusema uwawe ungesema wakupochoe. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nando Official anasema kwamba bwana, kwa mafuta haya atanunua ndege kweli? Yani mafuta sasa hivi yamepanda bei, hayo ni mafuta tu ya gari, petroli na diesel. Je, mafuta ya ndege inakuwaje? Ataweza kweli kununua na hali hii ya mafuta kuwa ghali? Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Pisikali, labda aongee na mzee wa Mjegeje waingie kazini. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Dismas Photographer anasema bwana, kama mafuta ya ndege yanauzwa buku Nigeria, kwa nini asinunue tu? Amesema hivyo. Bwana, kuna comment nyingine tena hapa anasema kwamba bwana fundi manyumba, afa kaka moja poza kucheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Smart Kid underscore Dangote anasema kwamba bwana na mimi nasema hivi, ikifika mwezi wa 10 bei ya mafuta ndo itakuwa haieleweki kabisa mpaka hayo ya ndege. Bwana hapa anaitwa Matajir Junior anasema kwamba chawa Blue chawa. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Cute Karina underscore anasema bwana, huna tofauti na mwanamke kushobokea maendeleo ya mwanaume mwenzio ambaye anatafuta kwa jasho, na wewe unasubiri akateseke akafanye show za usiku halali, alafu wewe uje uteleze. Kibwenyenye ule kiulaini utakuja kulipa. Ameandika hivyo. Huyu anaitwa cute underscore Karini. Mambo hayo, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni, watu wamekuwa wakizungumzia hii mada kwa undani kabisa kuhusiana na issue ambayo Baba Levo amesema kwamba ikifika mwezi wa 10 Diamond hajanunua ndege basi watu wamdedishe. So imekuwa ni moja kati ya issue ambazo zimetrend sana, lakini all in all hicho ndio kitu ambacho Baba Levo mwenyewe amefunguka. Hatujajua kwamba nini hasa kimemfanya aseme hivyo, hatujajua kwamba kuna uhakika gani au labda kweli WCB wanafanya mchakato wa kulifanikisha swala hilo. Hiyo itakuwa ni very interesting story iwapo ikifika mwezi wa 10 na kweli Diamond akanunua ndege, itakuwa ni bonge moja la surprise na atakuwa ni mtu ambaye kiukweli ameshindikana, hana mpinzani, kwa sababu haijawahi kutokea katika historia ya Afrika, katika historia ya Tanzania msanii wa Bongo Flava akamiliki ndege. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.